Asante ndugu mtangazaji, swali uliloniuliza ni muhimu sana kwa sababu taarifa za kitaalamu ambazo zimefanyika na maabara mbalimbali. Kwanza, huu ni uharibifu wa mazingira kwa juu, yaani mwanga, kwa sababu kuna majenereta zaidi ya 10 yanawaka kwa siku moja. Mwanga, vumbi, vumbi ya chuma, grease na oili. Lakini inaonekana hawa walipopata tabu ya kuchoronga miamba, waliingiza madawa ambayo hayakupita katika njia ya kawaida, au waliyaleta kwa meli, kwa ndege, ili kuweza kuchoronga haraka, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho serikali ile awamu ya 4 imemaliza muda wake, inamalizia muda, watu wako kwenye mpango wa kutafuta wagombea rais wale 42. Kwa hiyo kipindi kile serikali haikuwa inajishughulisha tena kuangalia mambo, ni kama ilikuwa imeenda likizo, haipo. Kwa hiyo walichofanya, waliingiza madawa mengi katika kwa ajili ya miamba wanaokutana nayo ili wachimbe waende haraka sana chini. Sasa ilitakiwa yale madawa wakimaliza watafute kampuni za kitaalamu kuyateketeza. Sasa wale walichoona, kwa sababu ile shamba lina eka 1200, shamba la bibi, na wao wako na nguvu serikalini, wakaamua kumwaga yale madawa mle ndani. Yaani ninazo picha zinazotisha ambazo walifanya. Sasa sumu ambazo ziko pale hatari, ambazo ni hatari kweli kweli, ninaposema hatari, hatari kweli. Sumu ya kwanza inaitwa lead, alafu copper, alafu zinc. Kwanza kwenye ardhi, yani udongo, sumu zilizogundulika ni hizi: pH, S, E, C, zinc, copper na lead, chromium, cadmium, nickel na oil and grease. Iko mara tatu ya kiwango kinachotakiwa na World WHO na Tanzania Bureau of Standard na National Bureau of Standard. Yaani vile viwango vya kimataifa vinavyotakiwa, haitakiwi hata kuwa mara moja. Sasa iko mara tatu. Haya. Kwenye masuala ya maji kuna pH, kuna turbidity, kuna color, kuna electric conductivity, kuna total dissolved solids na total alkalinity. Hizi na zenyewe ziko mara tatu ya kiwango kinachotakiwa. Alafu kuna swala la grease na oil, maanake kupekecha kule chini ile bit yenye almasi, kwa sababu ya joto inapopekecha miamba, unabidi uimwagie oil na grease dakika yote, inaogelea mle ndani. Sasa ile inakata vipande vidogo vidogo, vinapaa juu, vinakwenda mbali sana juu. Kwa lile eneo lote kitu chochote cha maana hakiwezi kumea. Yaani ni kama umeliharibu, umelicondemn hilo eneo. Sasa vitu vilivyoonekana kwenye grease na oil ni calcium, potassium, iron, copper, lead. Tena hapa lead iko mara tatu, zinc, alafu kuna COD, kuna BOD, kuna hiyo oil and grease. Sasa na oil and grease kabisa yenyewe imeonekana, oil and grease na yenyewe imeonekana. Achilia sasa zile particle nyingine kwenye maji, kwenye udongo na kwenye ile grease and oil yake imeonekana vitu hivyo vitatu. Kwa hiyo recommendation za hawa wataalamu zinasema hivi. Kwanza kuna recommendation action ambazo zinatakiwa zifanyike. Kwanza kuchimba pale mita 2 ile eka zote 1200 ziondoke, zikatafutwe kamwaga kama ni baharini, alafu utafute udongo mwingine uletwe pale. La pili, kuzungusha fence pale ili wanyama wasitoke wala wasiingie. La tatu, kuhakikisha kwamba hakuna mnyama anaingia au kutoka, mnyama hawa kuliwa au kufanya chochote. Kitu chochote kinacholimwa kisinani pale, kwa sababu Walipochimba waliona sumu pale chini. Ukienda kilomita 2 ukichimba unapata tena sumu ile ile ambayo umeiona pale. Kwa hiyo kwa ufupi, ile sumu kule chini haina mipaka. Waulize wataalamu, kule chini haina mipaka. Sumu huku juu inaweza kuwa inachelewa kidogo, lakini chini haina mipaka. Nasema haina mpaka maana yake ni yani maji, kama maji hapa kwenye mwamba au basi yanamwambukiza na mwamba mwingine na mwamba mwingine na mwamba mwingine. Kama unavyoona mafuta ya taa, tone moja kwenye pipa huwezi kunywa mafuta maji, ndivyo na sumu ilivyo, hali ilivyo. Lakini hilo ni swala la kitaifa. Mimi nimelisema kwa sababu umeniuliza. Lakini nchi, kuna mtu anatakiwa, mkemia mkuu ndio anasema kama kuna sumu au hakuna. Kwa anaweza kusema kuna sumu, kusema hakuna. Lakini mimi vipimo vyangu vinaonyesha kuna sumu. Na vipimo hawa ni wataalamu na majina yao yapo, ni maprofesa wa chuo kikuu Dar es Salaam, wako registered NEMC. Kwa hiyo sio kama nimefanya kienyeji, ni kampuni kabisa ambao hawa watu wako registered, hawezi wakaandika ripoti ambayo ni fake. Kwa hiyo nimelazimika kufanya hivyo kwa sababu napenda nchi yangu.
Na hii imefanyika kwa gharama yako wewe mwenyewe.
Naipenda nchi yangu na napenda maendeleo ya nchi. Yaani ni kwamba lifespan au tuseme kansa nyingi zimetengenezwa na hii kampuni. Madhara yake sio leo. Madhara utaona hospitali. Sasa je, mimi kama kiongozi wa kiroho nisubiri kuona majeneza na zika au nisaidie watu wapate hela ya maziwa, wapate hela ya nyama? Kama alikuwa akufa miaka 20 ijayo, aongeze 10, aongeze 20, aishi. Unaweza kuwa na ugonjwa ukaendelea nao mpaka ukafa vizuri, lakini unakuwa na ugonjwa hata kununua maziwa una. Haya masumusumu yako kila mahali yapo, yana namna nyingi, lakini umeyavuta kiasi gani, umeyanywa kiasi gani ni issue, na kutumia namna gani kutoa. Lakini nakupa taarifa tu, mimi nimekwenda India, kuna hospitali 7 kama 8 za Apollo. Watu wanadhani labda Apollo iko hospitali moja, ziko nyingi. Kila jimbo la nani lina Apollo, kila jimbo la India lina Apollo Hospital. Hiyo moja niliyokwenda nimekuta makanisa karibu 7 ya Kitanzania, wagonjwa yani wameshapatikana, wachungaji humo ndani, yani Waswahili, ibada za Kiswahili, kila kitu cha Kiswahili. Yani nchi yetu inaona fahari kupeleka wagonjwa India na mpaka kufungua makanisa hospitali. Hospitali moja tu ya Chennai ina wagonjwa mpaka wale ndugu zao wamefungua mahospitali. Naomba nirudie tena. Kuna watu wanaenda hospitali India na wana matatizo. Hata hivi ninavyoongea mimi shangazi yangu ni mgonjwa yuko kule. Hiyo sio ninayokisema. Ninachosema ni kwamba lazima tuchunguze kwa nini kampuni iliyokuja kuja pale ni Kihindi, halafu haya matatizo ya Kisumu yanaendelea, halafu hela zetu tunazopata hizi za kigeni tuchukue wagonjwa tupeleke kuwatibisha. Mimi nilihusika kwenye washa moja na waziri wa afya, Waziri Ummy, akasema gharama ya kumtibu mgonjwa wa kansa ni kubwa sana kuliko kuizuia. Kwa hiyo kama tu mgonjwa hata kumtibu hapa local, mgonjwa wa kansa kumtibu hapa tu nchini ghali sana, ni mahela ya dola tunamtibu. Sasa aje mtu amwage kitu ambacho kinatengeneza kansa? Mimi kama askofu, kama kiongozi, ndio maana nimevua lile joho la uaskofu na udaktari niliopewa Marekani, nikasema achana nao kwanza. Kwanza hapa, kwanza kieleweke. Nasaidia watu,